Mheshimiwa wa Omokenya TV, mahali popote ulipo, naomba nikusalimie hujambo. Natumai umzima ubuheri wa afya, nami penye nipo kukwema. Karibu katika uchanganuzi. Habari ambazo zimetufikia katika meza yetu ya habari ni za kutisha mno, ni habari mbaya haswa kwa Wakenya. Ni kipi hiki ambacho kimefanyika? Mahakama imeamua kusalimu amri kwa Rais William Ruto. Kulingana na vile The Standard ama gazeti la Standard limeweza kuchapisha habari kuhusiana na majaji wa mahakama kusalimu amri kwa Rais William Ruto, utashangaa na utashituka pakubwa. Kenya hii tumekaangwa sasa, ama tumejikaanga sisi wenyewe. Naomba nikaweze kusoma chapisho hili kwa sababu linaenda kuunda msingi haswa kwa yale ambayo naenda kuzungumzia kwa kanda hii na hutaamini. Kabla nisome chapisho hili, naomba kushukuru wote ambao mnatazama hii kanda mahali popote mlipo, mzidi kubarikiwa. Kwa heshima na taadhima, unapoendelea kutazama hii kanda, tukabidhi like. Kuna alama ya kidole tu hapa chini mwa kanda, bonyeza hiyo alama ya kidole kama njia moja ya kutukabidhi like. Na ikiwa wewe ni mgeni, njoo ingia na viatu pasipokuwa na uoga. Ikiwa hauja subscribe, maybe umekuwa ukitazama lakini hauja subscribe ama umetazama kwa mara ya kwanza, na kuomba tu ukaweze kusubscribe. Kuna kitufe pale chini ambacho kimeandikwa subscribe, bonyeza hicho kitufe ili kubadilishiwa na kuandikiwa subscribed, na kando yake kuna kengele, bonyeza kengele ili kupata kanda zote pindi tu tunapoziweka katika mtandao huu wa Omokenya TV, maana utakuwa unapokeza notification ya kufahamisha kwamba Omokenya TV imeweka kanda mpya ambayo inastahili kutazamwa. Sasa kumewaka, ni kuonyesha vile hali ilivyo. Kulingana na chapisho hili la The Standard Digital, limeweza kuchapisha na kusema ya kwamba, sikiza sasa, hey, Court of Appeal reinstates President William Ruto's advisors, says removing them now could disrupt the president's office. Yaani kwa Kiswahili nijaribu kutafsiri tu. Mahakama ya rufaa imeweza kuwarudisha washauri wa Rais William Ruto afisini na kusema ya kwamba kuwang'oa afisini huenda shughuli za Rais William Ruto zitaathirika pakubwa. Sasa iko hivi. Mwezi mmoja uliopita, High Court, yani tunasema kwa Kiswahili mahakama kuu, kupitia Jaji Bahati Mwamuye aliweza kutoa maamuzi katika mahakama na akasema ya kwamba, akadai Rais William Ruto amekiuka sheria. Yaani kwamba Ruto has violated the Constitution of Kenya which was promulgated in the year 2010. Kulingana na wakati huo akasema amekiuka sheria kwa kuwateua washauri 21. Imagine kama mimi Mkenya halisi niko na washauri 21 hapa wana ni advice ama wananikabidhi tu ushauri vile nastahili kukaa hiki kiti ambacho nimekalia. Mwingine ananiambia weka microphone hivi, na nilifundishwa shule ni 6 centimeters microphone wakati nazungumza hivi, alafu niko na mshauri ananiambia hivyo, mwingine ananiwekea kamera hapo mbele ananiambia niangalie hivi. Sasa washauri 21. Sasa sikiza. Kisha baadaye mahakama kupitia huyu jaji wakafutilia mbali washauri, wakaondolewa ofisini kwa sababu ni kinyume na sheria. Kulingana na kile ambacho kiliweza kusomwa na jaji huyu Bahati Mwamuye, akasema ya kwamba 1, ama uteuzi ambao uliweza kufanywa na Rais William Ruto kuwachagua washauri, it was secrecy, yani kulikuwa na usiri mkubwa. 2, akasema opaque, yani hakukuwa na uwazi, huwezi ona ni kivipi hii shughuli ilikuwa inafanyika. 3, akamaliza akasema ya kwamba illegal, yani akasema ni kinyume na sheria. Kwa sababu gani?
Tume ambayo inaratibu mishahara humu nchini SRC na PSC, mashirika haya mawili hayakuhusishwa wakati washauri 21 walikuwa wanateuliwa na Rais William Ruto. Kesi ikakamilika. Sasa wakaenda wakaappeal. Sasa mahakama imejigeukia yenyewe na kusalimu amri kwa Rais William Ruto kwa sababu wameamua kumrudishia washauri wake 21 ili kuendelea kuchapa kazi Ikulu. Ai, 21. What for? Ikumbukwe ya kwamba washauri hawa 21 ni hela ambazo wanalipwa. Mlipa ushuru Kenya lazima tugharamike. Tujifunge mishipi kwa hakikisha ya kwamba tunalipa washauri 21. Mwingine sijui ni wa economy, anakushauri sijui kuhusiana na uchumi, mwingine wa trade, sijui mwingine wa transport, mwingine sijui wa education. Na ikumbukwe tuko na mawaziri, kama waziri wa education anaelewa. Nimepata malalamishi kama waziri wa elimu, hamna vitabu za kutosha katika shule 1000. Na sasa yeye analipwa mshahara, amekuletea hiyo habari kama waziri kwa Rais William Ruto. Tutafanya kivipi tutenge hela tuweze kununua vitabu kwa shule 1000? Alafu tuko na mshauri mwingine wa elimu wa nini sasa? Analipwa kwa nini? Na tuko na yes ambao wanazungumza na mawaziri, na hawa wote wanalipwa mishahara mikubwa mikubwa minono yenye miraba minne. Yaani kitu kimoja, watu ni kama wamehang, kama parasite, wanamumunya hela za mlipa ushuru, mumunyu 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 mumunyu, na wanaridhishwa kwa kufanya kazi moja tu. Hapo ndipo tumefika kama Kenya. Sasa mahakama imesalimu amri na kumrejeshea Rais William Ruto washauri wake 21. Sina lingine la kuongeza. Je, nauliza swali. Nitamatishe hii kanda. Kulingana na wewe. Na sijawahi ona, kabla niulize swali, sijawahi ona sana kwa muda mrefu sasa nimekaa Kenya hii tangu nianze kujua hiki ni kibaya, hiki ni kizuri. Ama baada ya kumaliza shule kuna masuala fulani naelewa kidogo. Lakini sijaona sana mahakama ikigeukia mahakama nyingine ama judge akigeukia jaji mwingine, kwa sababu kile ambacho kiliweza kupitishwa katika mahakama kuu High Court kingekuwa kimepitishwa tena katika Court of Appeal, ukipenda mahakama ya rufaa. Yaani hawezi kumwaibisha jaji mwenzake. Lakini kwa hili Kenya ambayo sasa tupo, majaji wa mahakama ya rufaa wameamua kuwasaliti majaji wa mahakama kuu kwa kusema hayo mlipitisha hayawezi kufanya kazi. Aibu iliyoje kulingana na wewe. Je, niulize swali tu. Kuna haja ya Rais William Ruto kuwa na washauri 21 Ikulu? Niandikie katika sehemu ya maoni. Kufikia hapo, mpenzi mtazamaji, ndipo natia kikomo katika uchanganuzi na kukueleza yale ambayo yanaendelea katika taifa letu la Kenya. Ikiwa unatazama lakini hauja subscribe katika channel yetu ya Omokenya TV, na kusi na kuomba kiheshimu kuweze kusubscribe kwa kubonyeza kitufe ambacho kimeandikwa subscribe, kisha baadaye hapo kando kuna kengele, kuwasha kengele ili wakati tunapoweka kanda mpya utakuwa unapokea notification kufahamisha kwamba Omokenya TV ameweka kanda mpya ambayo inastahili kutazama. Sambaza link ya kanda hii kuelekea group 1 2 3 katika mtandao wa WhatsApp na hata mtandao ule mwingine wa Facebook ili tuendelee kujulisha wingi tena zaidi. Asanteni sana ladies and gentlemen, be blessed. Let's meet in the next video. Bye bye.